Jopo la madaktari bingwa wa nyonga na magoti wapatao 60 kutoka nchini Marekani wanatarajiwa kuweka kambi ya siku 7 katika hospitali ya Arusha Lutheran mkoani Arusha, ikiwa na lengo la kupunguza wimbi la wagonjwa wanaokabiliwa na maumivu ya viungo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini humo, aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii na mdau wa maendeleo mkoani Arusha, Lazaro Nyalandu, anabainisha kuwa matibabu hayo yamelenga zaidi kufikisha huduma hususan kwa wale wenye kipato duni kwa kupata matibabu hayo bila malipo.
Wamekubali wao wenyewe kujitolea kwa gharama zao kuja Arusha, kuja Tanzania kwa ajili ya kutoa huduma za upasuaji mahususi. Wanaita total hip replacement and knee replacement. Madaktari wanasema magoti na nyonga, na daktari mkuu atapata nafasi ya kuelezea kitaalam zaidi. Lakini ugeni huu mmoja ni wa kihistoria. Mtakumbuka alikuja makamu wa rais wa Marekani. Mtakumbuka mheshimiwa rais wetu ameenda Amerika na sehemu zingine katika diplomasia ya kimataifa anayoifanya, na kilichotokea madaktari 60 ambao kwa kweli ni madaktari bingwa katika wanachokifanya watakaa na sisi kwa takribani siku 7 hapa Arusha, watatibu wagonjwa, na Mheshimiwa Rais ameelekeza wagonjwa ambao watapewa fursa ya mbele ni wale ambao wanatoka familia maskini, wasiojiweza, ambao katika hali yeyote huyu mgonjwa hakuwa na namna yeyote ya kwenda popote kutibiwa. Na walikuwa wanatuambia madaktari wa Marekani kwamba gharama ya kumtibu mgonjwa mmoja inaanzia na dola 30,000 ambayo ni zaidi ya milioni 80, zaidi ya milioni 60, 70 na kuendelea. Na matibabu haya yatafanyika bure. Na baadaye nitampa fursa daktari aseme ni wagonjwa wangapi wamejiandikisha na wanaendelea kujiandikisha. Lakini cha muhimu moja, tunaendelea kusema huu ni upendo wa mama, kila nchi na kiongozi mmoja. Na kwa kweli kwa kinachoendelea, watu wa Arusha na kanda ya kaskazini wamepewa upendeleo wa pekee, na ingawa wagonjwa wanatoka pande zote za Tanzania bila kujali dini, bila kujali chama cha siasa, na kwa kweli bila kujali hali ya mtu, na kama nilivyosema watu wa hali za chini wanatibiwa. Tarehe 10 mapokezi maalum yatafanyika uwanja wa Kilimanjaro ambako madaktari hao wote watapokelewa.
Aidha, kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Arusha Lutheran anabainisha upana wa uhitaji kwa Watanzania na kwamba kambi hiyo itasaidia kuakisi tatizo lililopo na hivyo serikali kuelekeza nguvu katika shida hiyo.
Fursa hii ambayo tumeipewa kama hospitali kuweza kuwapokea madaktari hawa na kuweza kutoa huduma kwa wagonjwa ambao mpaka sasa tumesajili zaidi ya wagonjwa 200 watakaokuja kuona madaktari hawa na waweza kufaidika na huduma hii. Na itahusisha sana wagonjwa ambao wana magonjwa ya magoti ambayo wanakuwa na maumivu ya kudumu sana na matibabu mengine yameshindikana kuweza kukabili shida hiyo, pamoja na magonjwa ya nyonga, na ndio wagonjwa ambao watafaidika na huduma hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya kambi hii itakapokamilika, umma mkubwa wa wananchi wa Tanzania, na kama alivyosema Mheshimiwa Nyalandu, kwa hiyo tumepokea simu kutoka sehemu za mikoa yote hadi kusini kabisa Lindi, simu za wagonjwa ambao wanahitaji huduma hii. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa matibabu haya kundi kubwa la Tanzania watakuwa wamepata huduma hizi na wengi watakuwa wamenufaika na hii hali ambao wamekuwa wakisumbuka nayo.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wameitaja kambi hiyo kama nafasi adhimu ya kupata matibabu kutoka kwa wataalamu waliobobea na hivyo kutoa rai kwa wenye uhitaji kujitokeza kwa wingi.
Kwa huduma hiyo ya mifupa waliotuletea, naona itakuwa ni nzuri sana kwa sisi wagonjwa, maana watakuwa wanatuangalia kwenye mifupa, wajue matatizo tulionayo. Hiyo itawasaidia sana wale ambao hawana bima, maana watapata matibabu bure. Umeona?
Kweli ujio wa madaktari bingwa utawasaidia sana wananchi wa mkoa wa Arusha.
Hususan wale ambao tunasema hawana huduma ya bima ya afya, itawasaidia sana. Kwa kweli kero ya viungo ni kubwa sana kwa hapa Arusha, asilimia kubwa, na sidhani na nadhani ni hali ya maji. Tunasema matumizi ya maji, nafikiri asilimia kubwa ya wananchi wa Arusha wanaathirika kutokana na maji, asilimia kubwa ina fluoride. Kwa hiyo unakuta viungo vya mili asilimia kubwa vinakuwa na matatizo. Hata mimi mwongeaji hapa ninavyoongea na tatizo la nyonga, lakini nimeshapata tiba hapa kidogo naendelea vizuri. Wito wangu kwa serikali ni kuishukuru serikali kwa huduma hii na ujio huu, na tunawashauri wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kupata huduma hii hapa.
Huduma hiyo ya matibabu ya bure mkoani Arusha inatarajiwa kutolewa kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 ya mwezi Agosti mwaka huu. Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.